Hassan, habari ya wewe?
Nashukuru Mungu salama, habari ya kwako?
Salama, poleni kwa safari kutoka kule Ilulu mpaka hapa.
Asante, tunashukuru. Asante sana.
Na hongereni pia kwa ushindi.
Asante, tunashukuru.
Naona mazoezi yakiwa yanaendelea hapa, bila shaka mnajiandaa kwenda kumenyana na Young Africans Sports Club.
Huo ndo ukweli. Mchezo uliokuwa mbele tunaenda kuwakabili Yanga hapo kesho pamoja na Mwenyezi Mungu kuanzia saa 12:30 jioni, ambao ndo mabingwa wateule wa nchi yetu. Tunawapongeza kwanza kwa kuwa mabingwa. Kwa kuwa mabingwa na kwa mara ya kwanza nadhani toka amechukua ubingwa baada ya miaka kadha wa kadha, kesho tutakuwa tunajipanga, ndio timu ya kwanza kwenda kukutana nayo kuwapa heshima yao. Tutawapa heshima yao wanaostahili kabisa kupewa kutokana kwamba ndio mabingwa wa nchi yetu, mabingwa wateule. Lakini wakati tunaomba naenda kuwapa heshima yao, na sisi pia kesho tunakuja kwa malengo yetu. Tunakuja kwa malengo yetu kuja kutafuta matokeo. Ni mchezo ambao tunakwenda kwa lengo la kutafuta matokeo alama tatu. Ukiangalia ligi bado haijafika ukingoni, lakini kuanzia nafasi ya kwanza na ya pili na mwenyewe tayari. Yanga ndo bingwa nchi, Simba ndo makamu bingwa, kwa maana kwamba nafasi aliyokuwepo Simba saizi ya pili hakuwa timu anaweza kumfikia. Lakini kuanzia alipo Geita, Azam, Mbeya City, Polisi na wengine wote hapa kuanzia nafasi ya tatu mpaka ya tano bado hakuna mwenyewe nako. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukichanga kata zetu vizuri kesho tutakuwa tunaweza kukaa katika zile nafasi tatu za juu ama nafasi ya nne au ya tano katika msimu utakapokwenda kuisha. Na malengo ya timu yetu tunapoenda kesho kwamba tusifungwe tukishindwa kuwafunga sisi. Kwa maana kwamba tunakuja uwanja wa Taifa, uwanja Benjamin Mkapa. Lengo la kuja uwanja Benjamin Mkapa ni moja tu, kuja kutafuta alama tatu mbele ya majanti hao nchi yetu kwa msimu wa 21-22. Tunawapongeza Yanga kwa kuwa na timu bora ambayo imeweza kuwafanya wakaweza kuchukua ubingwa wao kwa msimu huu. Lakini sisi wengine tuseme tu kwamba tunatafakari kwenye vichwa vyetu kwamba namna gani tutaweza kuzipata pointi zao. Tokea hapo awali nilisema tuna michezo minne ambayo ni michezo mpango mikakati. Tulikuwa tumecheza michezo hii minne kwa maana kwamba katika safari tunaenda kuianza tumeanza na Namungo, tumechukua alama tatu. Anayefuata Young Africans bado atakuwa Geita na Kagera, kwamba malengo ni pointi 12. Tukikosa 12 tupate alama 10. Na tukipata alama 10 maana yake zile nafasi nne za juu tunaziona kwetu sisi inawezekana. Na kama tutamfunga Yanga basi nafasi tatu za juu tunaona kabisa kwamba inawezekana tukapata pia vile vile. Kwa hiyo bado tuko katika safari ya kuwania zile nafasi 4 mpaka 3, kwa maana kwamba hazina mwenyewe kama nilivyosema hapo awali. Lakini nikwambie tu kwamba niwakumbushe mashabiki wa Yanga na Young Africans ambao mabingwa wateule, tutafanya kila kinachotakiwa kukifanya kwa ajili ya kuwapa heshima wao kama mabingwa hapo kesho. Ila wakumbuke kwamba kenge anapenda maji lakini sio ya mvua. Tukutane kwa Mkapa kesho saa 12:30, tuna jambo letu.
Come on.
Kenge anapenda maji lakini sio maji ya mvua. Sasa kakae kajiulize kwa nini nimesema kenge anapenda maji lakini sio maji ya mvua. Mwangalie kenge siku zote anaishi kwenye maji. Mvua inaponyesha anakuaga vipi? Anakimbia kwenye mvua, anaenda kwenye maji. Sasa ndo atakapo tafakari tunamaanisha nini tukutane kwa Mkapa kesho saa 12:30.
Hii inamaanisha kwamba mnakwenda kuvunja mwiko wao wa kufungwa katika ligi tangu walipoanzia mpaka kutangazwa mabingwa.
Ndo maana yake kenge anapenda maji lakini sio maji ya mvua. Kwa maana kwamba wao wameshafurahia ubingwa wao, tutawapigia makofi, lakini hatuwezi kuwapigia makofi alafu tukaondoka tukiwa wanyonge vivyo tumefungwa. Tutawapa heshima yao wanaotakiwa kupewa, Guard of Honor ya kwamba mabingwa wa Tanzania kwa msimu wa 21-22 tutaifanya. Hapana shaka, lakini sisi tunataka pointi zao. Pointi za bingwa ni tamu sana kuliko pointi za mtu mwingine. Kwa hiyo kesho nikwambie tu kwamba kwa siku zote tunasema kwa kungu kukiliwa, kwa somo nako kuliwe. Yalompata mamba mtoni na kiboko atampata. Wanakwambia yalompata Namungo pale Ilulu na Young Africans nao watapata. Tukutane hapo kwa Mkapa saa 12:30, waje mashabiki wao kwa wingi. Kesho inakuwa ni siku ya burudani ya kipekee kama alivyosema kakaangu Haji kwamba ni siku ambayo wao wanaita ni siku ya kipekee kuja kwa gana mashabiki wao, lakini waje wagane na mashabiki wao wakijua kabisa kwamba kenge anapenda maji lakini sio maji ya mvua. Baada ya dakika 90 wanaweza kuwa wanaondoka wameagana na mashabiki wao kwa staili ya kipekee ya kuchezea kipigo cha kwanza katika ligi msimu huu.
Lakini ukiangalia huu mchezo unaupa uzito kwa namna gani?
Ni mchezo mgumu. Utakumbuka kwamba mechi yetu ya mwisho tulicheza katika neutral ground pale nyumbani kwetu kwa maana kaskazini dhidi ya Young Africans pale katika dimba la Sheikh Amri Abeid walitufunga goli 1-0, goli la DiCKSON Ambundo. Kwa hiyo katika vichwa vyetu bado vina click goli tulofungwa kwa assist ya Mayele tukapigwa na Mambundo. Kwa hiyo bado tunatafakari namna gani ambavyo kama wao waweza kuchukua pointi tatu kwetu na sisi tumekuja Dar es Salaam kutafuta alama tatu kwao. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Walichukua tatu za kwetu na sisi tunakuja kwao kutafuta alama tatu. Tukikosa tatu basi tupate moja, ili mradi kwamba kesho tusifungwe. Ndio malengo ya timu yetu. Tukifungwa maana yake sioni tena nafasi ya tatu au ya nne kwa Polisi Tanzania kwa msimu huu. Kwa hiyo ili nafasi ya tatu na nne iweze kupatikana, kucheza na huyu bingwa lazima umfunge bingwa. Na ukimfunga bingwa siku zote bwana kuna raha yake. Ni sawa kwamba kama nilivyowaambia hapo awali kwamba bingwa kashachukua ubingwa wake, lakini sasa bingwa anamaliza kaje ligi bila kufungwa bwana?
Aondoke ajitamba, ajitanua makwapa, anyanyua kwapa, afu anyanyua kwapa bila kufungwa, hii haiwezekani bwana. Sisi tunaenda kutia doa kesho katika ubingwa wao. Tunakwenda kupambana nao, tunakwenda kuhakikisha kwamba kesho tunatia doa. Kama walikuwa wameweka sukari basi tunatia chumvi. Sasa ukitia chumvi na kuchanganya na sukari utaona kuna ladha yake inatokea ladha gani. Kwa waje kwa wingi mashabiki wao, waje wagane na timu yao, waje waone burudani. Sisi tunachosema kwamba kesho tutaonyesha ubora wetu. Unajua tunapocheza na majanti kama hawa ndio tunafurahi sisi. Majanti wanapokutana na Simba, wanapokutana na Azam, wanapokutana na Mungu, wanapokutana na Yanga, afu kiwanja kama hiki kilivyokuwa rafiki hapa nyuma yangu unachokiona, huwa tunaamini kwamba zile falsafa za mwalimu wetu bora kabisa Malale 50 Care wanaweza kwenda kuziona. Mwalimu wetu wa falsafa yake weka tucheze, na sisi pira letu ni pira chukuchuku. Kisukari ukiwa nacho unatumia chukuchuku. Unajua chukuchuku eh? Ukiwa na vidonda vya tumbo unatumia, ukiwa na pressure unatumia. Kwa hatuna shaka kwamba tutakuja kuonyesha ubora wetu, tutakuja kuonyesha thamani ya ubora timu tuliokuwa nayo, na sio timu yetu ya kubeza. Sisi hatuogopagi mtu yoyote, hatuogopi kwanza timu za Kariakoo. Hatuna hofu na timu za Kariakoo. Wao ndio wanatuhofia sisi. Na ndio maana akasema mechi yao ni mechi maalum. Kama angekuwa watuhofia singesema mechi maalum kwa gala mashabiki wao. Kwa mechi maalum manake wanaamini wanaenda kukutana timu bora. Kakaangu jana akasema Haji, na nampongeza kwa kuiona hiyo kwamba anakuja kucheza timu ambayo ilikuwa bora Polisi Tanzania, lakini ajue dakika 90 za kesho zitaenda kuamua ubora tuliokuwa nao kwa msimu huu 21 22.
Haya, wanasema kwamba Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji kutoka Young Africans Sports Club, alianza kwa kufunga 1-1, akaja 2-2, na hata walipomfunga Coastal Union magoli 3-0, Fiston Kalala Mayele alifunga magoli mawili, lakini Chico Ushindi akafunga goli moja, idadi jumla yakawa 3. Basi kwenu huenda akaanza kwa zile 3-3.
Ndio namsikia leo mtu anaitwa Mayele, mimi simjui. Ndio kwa mara ya kwanza namsikia kwa mtu anaitwa Mayele.
He. Mshambuliaji wa Yanga anatetema 16
Ah, ana goli ngapi kwanza Mayele? Mimi sijui. Mimi najua kuna sita mtu anaitwa Mpole. Sasa Mayele simjui.
na Mayele pia.
Mayele?
Ile staili ya nani sasa hivi ya dunia kwa kutetema.
Ah, ile style ya kutetema ile bwana.
Maana ile sio Tanzania tupu. Mpaka duniani huko kuna wengine tunaona wanatetema huko.
Sidhani kama kuna mtu anaitwa Mayele kwenye ligi yetu. Kwa sababu sasa kufungwa na Mayele. Sijui anatetema, sijui anatetema, sijui anafanya nini, sijui. Basi atakuwa na degedege kwa sababu kama mtu anatetema, angekuwa anatetema tukaona basi atakuwa kuna ugonjwa anaumwa. Lakini sijui kama kuna mtu anaitwa Mayele, kwa sababu hatujai kufungwa mtu anaitwa Mayele sisi. Kwa hiyo kama mtu hajawahi kukufunga huwezi kumjua. Utamjua pale kama aliwahi kukuadhibu. Kwa kuwa sisi hatujai kuadhibiwa na huyo mtu, tunamuona kawaida. Na tunaamini kwamba uwezo alionao ni uwezo kama alionao wachezaji wengine. Kwa hiyo tunawaheshimu kwamba amechangia labda magoli katika timu yake yaliweza kuwafanya Young Africans wakawa mabingwa kwa msimu wa 21 22, lakini kama hajawahi kutufunga sisi basi kwetu sio bora bado. Akitufunga sisi tutanyonya mikono na kumheshimu na kumpigia saluti kwamba ni bora kwetu kaweza kutuadhibu, lakini kama hajatuadhibu basi bado sio bora. Sasa alituadhibu DiCKSON Ambundo, hatujaadhibiwa na Mayele sisi.
Kwa DiCKSON Ambundo kwani ni bora?
Katuadhibu, anaweza akatembea kifua mbele mbele yetu, lakini sio Mayele. Mayele hawezi kutembea kifua mbele kwetu kwa sababu bado hajatuadhibu. Kwa hiyo katika ligi hii, katika timu ambazo hajawahi kufungwa na Mayele ambaye mnamsema, mimi tunamsikia leo kwa mara ya kwanza, ndio maana nikasema mimi simjui kwa sababu hajawahi kunifunga timu yangu. Angenifunga ningekuwa katika kumbukumbu zangu kwenye kichwa changu yupo, lakini kwa sababu hajanifunga katika kichwa changu mimi hajakliki bado. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kama alitetema kwa wengine, kwetu hawezi kutetema.
Mimi nataka nisikie.
Hawezi kutetema. Tunaamini kwamba tuna timu iliyo bora, tuna watu ambao wanaweza kumkaba mtu yoyote katika ligi yetu na hatuna hofu katika hilo. Kwa hiyo tunakuja kwa kuheshimu Young Africans kwamba ni timu iliyo bora, ni mabingwa wateule wa nchi yetu kwa msimu 21 22. Hatuwadharau kwenye hilo. Na ndio maana tutakwenda kuwapa heshima zao zote, lakini dakika 90 za kesho zitaamua uwanjani.
Sawa Hassan, lakini ukiwaangalia wachezaji wa Polisi Tanzania, morali yao ikoje kuelekea mchezo huu?
Morali iko juu toka tumeanza kushinda mechi zetu. Tumemfunga Mtibwa, tumemfunga Biashara, tumemfunga Namungo. Na ndio maana nikakupigia kasongi kadogo kanasema alomkuta mamba mtoni na kiboko naye atamkuta. Kwa hiyo tukutane hapa kwa Lupaso kesho Benjamin Mkapa saa 12:30. Mashabiki wa Yanga njooni kwa wingi muone kwa mara ya kwanza mkidondosha alama tatu. Tunawakaribisha kwa wingi kwa mara ya kwanza, mnakuja kudondosha alama tatu. Mnakuja kutupa, tunakuja kuwapa heshima yenu, lakini nanyi mtupe heshima yetu kwa timu ya kwanza kuwafunga. Anayetoka na taulo alofunga kiunoni la dada yako ndo shemeji yako. Kwa hiyo tukutane kwa Lupaso kesho, tutakuwa tumefunga mataulo ya dada zenu, kwa maana kwamba sisi ndo tutakuwa vidume wa kwanza kuwapiga katika dimba hili la Mkapa.
Nikushukuru sana.
Asante, kazi njema.
Ni Hassan Juma huyo msemaji wa Polisi Tanzania, tukiweza kuzungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na tumeweza kushuhudia hapa kikosi cha Polisi Tanzania wakiwa wanaendelea kujinoa kuelekea mchezo huo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GFO Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori nafaa, lakini mashine aina ya XCMG vunja bei Wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo. Josen Traders ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.